Ni katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Kubwa zaidi ni mtu mmoja amefariki dunia kwa kufunikwa na kifusi huko Ludewa. Michael Haule mwenye umri wa miaka 35 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kingole, kata ya Masasi, wilayani Ludewa, amefariki dunia na mtu mwingine kujeruhiwa baada ya kufunikwa na kifusi katika mlima wa Kimelembe uliopo kata ya Mkomang'ombe mkoani Njombe. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo Jumapili Januari 7 mwaka 2024, mkuu wa wilaya Ludewa Victoria Mwanziva amesema majeruhi wa ajali hiyo anajulikana kwa jina la Alto Mligo mwenye umri wa miaka 53 ambaye amejeruhiwa kifuani na kuvunjika mguu baada ya kuangukiwa na kifusi. Mwanziva amesema tukio hilo limetokea baada ya gari aina ya Kenta lililokuwa likiendeshwa na Alto kukwama katika eneo hilo, na katika harakati za kulinasua ndipo kifusi kilishuka na kusababisha kifo hicho. Nikimnukuu amesema, tumepokea taarifa ya ajali kwa masikitiko na tunazidi kutoa rai kwa wananchi kuwa makini katika utumiaji wa njia hiyo ambayo ipo kwenye matengenezo, hasa kipindi hiki cha mvua, amesema DC Mwanziva. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina Debora Munisi.